Jeshi la polisi mkoani Mwanza linadaiwa kumkamata katibu wa Chadema wilaya ya Nyamagana David Nyakimwe na mwanachama wa chama hicho Oswald Mang'ombe wakati wakiendelea na maandalizi ya mkutano wa hadhara unaotarajiwa kufanyika leo katika uwanja wa shule ya msingi Mabatini jijini Mwanza. Wakati kiongozi wa mwanachama huyo wa Chadema wakikamatwa. Akizungumza leo Septemba 4 mwaka 2022 na Mwananchi Digital kwa njia ya simu, Katibu wa Chadema Kanda ya Victoria Zakaria Obadi amesema wanachama hao wamekamatwa leo asubuhi wakiendelea na maandalizi ya eneo ulipotakiwa kufanyika mkutano huo.
Yes, mkutano ulikuwa ni leo na wakati katibu wetu wa jimbo la Nyamagana David Nyakimwe akiwa kwenye maandalizi ya asubuhi
Ndio. Ndio.
alikamatwa na polisi ile asubuhi kwenye saa 2 hivi akakamatwa na polisi saa 2 saa 3
Alikamatiwa wapi?
Alikamatwa hapo hapo kwenye uwanja kwenye eneo la mkutano
Ambapo ni kata ya nani, mtaa wa?
kata ya Mabatini, kwenye jimbo la Nyamagana, kata ya Mabatini, shule ya msingi Mabatini.
Okay. Na walipomkamata wao wanadai kwamba amekamatwa kwa kosa gani?
Walimwambia tu twende kituo cha polisi utaenda kuelezwa huko. Wao hawakumwambia hata kwa nini wanamkamata.
Okay. Yeah, mmezungumza naye?
No, tumetuma mtu sasa ameenda mwenyekiti wa jimbo la wilaya ya Nyamagana ili akafuatilie.
Na huyo Oswald?
Oswald yeye ni mwanachama wa kawaida na yeye amekamatwa.
Na yeye alikuwepo hapo hapo.
Wamekamatwa, alikuwepo hapo hapo, walikuwa kwenye maandalizi ya kuweka kupeleka viti, kuweka matenti, kupokea spika.
Okay. Na labda kibali mlikuwa nacho?
Tunacho ndio.
Na kibali alikitoa nani akakisaini nani? Ilikuwa lini kwanza? Alikitoa nani?
No, kimsingi kibali huwa hatupokei kibali isipokuwa tunatoa taarifa. Kwa hiyo sisi tulitoa taarifa na wakasign police dispatch, wakasign dispatch ya kwamba wamepokea barua.
Ndio.
Kwa sisi tumeendelea na maandalizi, hatukupata taarifa yoyote ya kwamba msifanye mkutano. Kwa sababu sheria inasema mkishatoa taarifa basi mnaendelea na utaratibu.
Okay.
Kama kuna sababu ya msingi wao wanaandika barua kwa maandishi kama ambavyo sisi tuliandika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo barua yenu baada ya kunani ilivyo aliyewapa mrejesho kwamba wameipokea ni nani?
Katibu wa jimbo alipeleka David Nyakimwe, alipeleka barua yeye mwenyewe. Wakaipokea kwa dispatch.
Okay. Na alimpelekea RPC eh?
Kwa hiyo OCD.
Akizungumza kwa njia ya simu Mwananchi Digital, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amesema hana taarifa za kukamatwa kwa wanachama hao wa Chadema kutokana na kuwa nje ya ofisi.
Ndio.
Kwamba lazima kuwe na vibali
Ndio.
bila kutoka kwenye mamlaka,
Ndio.
lakini pia haijaruhusiwa baada ya hicho kibali tunafanya uchunguzi kwamba ina uhalali gani hicho kibali, lakini pia haijaruhusiwa kwa sasa hivi.
Ndio.
Sasa kama niko kwenye maandalizi, labda alikuwa anatengeneza kosa, ndio nasema ngoja nifuatilie.
Lakini kwa maelezo ya katibu wa Chadema Kanda Zakaria Obadi anadai walileta barua ya kuomba kufanya mkutano huo na amkurejesha majibu ya kwamba labda mnapingana na kufanya mkutano huo. Hii limekaaje?
Sio kweli. Wanapoleta barua tunatoa maelekezo hapo hapo, watu kopesha wala sio cha masasi.
Ndio.
Kwa hiyo muulize vizuri huyo katibu kwamba barua ilikuwa inaeleza kitu gani.
Ndio. Ndio. Sawa afande. Kwa hiyo
Barua tunajibu kwa wakati, wala sio kwamba ni ndani ya masaa 48 ndio tuwajibu.
ndio.
Ndani ya masaa 48 si vinginevyo.
Na endapo msipo wajibu ina maana gani?
Lazima tuwajibu kwa sababu ni official.
Ndio afande.